الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Rajab mwaka wa 1440, tulimaliza katika wiki iliyopita risala sifatu az-zawjati as-salihah, na kwa kuwa mbeleni ibada inayotukabili ni ibada ya somo ya mwezi wa Ramadhani ambayo imebakia chini ya miezi miwili. Leo ni tarehe 20, tuingia Shaaban, Ramadhani. Kuna haja ya Muislamu kabla ya ibada yoyote inayomkabili kuifanya, mwanzo aisome ibada kama ile ili aitekeleze kama alivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. يقول الله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا هو واستغفر لذنبك، إلى آخر الآية. الإمام البخاري رحمه الله تعالى akaweka mlango katika sahihi yake, babun al-ilm qabla al-qawl wal-amal, ilmu mwanzo kabla ya kauli na kabla ya vitendo. Bimaana kabla hujasema kauli yoyote, kutamka chochote katika dini, na kabla hujafanya ibada yoyote, mwanzo tanguliza ilmu, kisha baada ya kujua ndiyo ufanye. Na ukifanya ibada kwa ilmu, basi una matarajio makubwa ya kukubaliwa ibada yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa ilmu ndiyo hutimia masharti ya ibada kukubaliwa. Hayo huwa tuyazungumza mara nyingi katika kuhimizana kutafuta ilmu, na ndiyo sababu ya sisi leo kuanza kusoma ibada ya saum, ili ukiingia mwezi wa Ramadhani tuwe twaifahamu ibada hii kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Ama ikiingia mwezi wa Ramadhani imefika tarehe 20, ndio tuzungumzia nia katika saumu. Watu washafunga siku zote hizo, pengine mtu amefanya makosa katika saumu yake, amevuruga vuruga huko, hajajua mwisho wa Ramadhani kama kumbe saumu zake zilikuwa zina matatizo. Na hii ni makosa. Kuwa sawa sawa awe Muislamu ataisoma ibada kabla ya kuanza kuifanya ile ibada. Na kitabu ambacho biidhnillahi taala tutasoma ni Sahih al-Bukhari, kitabu as-Sawm. Na hatutoingia katika asl ya Sahih al-Bukhari. Kitabu tutakachokitumia ni mukhtasar ya Sahih al-Bukhari المسمى بالتجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح.
Mukhtasar inayojulikana sana kama Mukhtasaru Az-Zabidi, mwandishi wa Imam Al-Allama Al-Hafidh Al-Yamani Zainuddin Ahmad ibn Ahmad ibn Abd al-Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka wa 892 rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam Az-Zabidi rahimahullah, na sitazungumzia sana huko, katika mukaddima wake ameeleza ile njia aliyoitumia kufanya ikhtisar ya Sahih al-Bukhari. Anayetaka kitabu chapatikana angalie katika ule mukaddima. Kiufupi ameondoa sanad, zile sanad katika Sahih al-Bukhari. Kadhalika jarrada Sahih al-Bukhari min at-tarajum, yani al-abwab. Na ukiona kuna nuskha ambayo ina zile abwab ambazo ziko katika Bukhari, fahadha min sani'i al-muhaqqiqin, wala sio kazi ya Imam Az-Zabidi rahimahullah. Sababu amejaribu kufanya ikhtisar iwe sahali kwa mtu kusoma ambaye ni mubtadi, akaifanyia ikhtisar, akafanya hadhf zile hadithi ambazo zimekariri na mengineo katika yale aliyofanya katika kitabu chake hiki. Kwa hivyo asli yake ni Sahih al-Bukhari, lakini sisi tutasoma ikhtisar al-Imam Az-Zabidi rahimahullah, kitabu as-sawm. Kwa moja kwa moja tutaingia katika taarifu ya sawm. As-sawm lughatan al-imsak. Sawm katika lugha ni mtu kujizuia, kujizuia hata kwa kuzungumza pia katika lugha yaingia kuwa ni sawm. Inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya, kama alivyosema Maryam, kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Maryam, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Saum akawa alifunga yeye ni saumu ya nini? Ya kutozungumza. Sababu katika lugha saum ni kujizuia. Wa saum istilahan, kaistilah التعبد لله تعالى بالإمساك عن الأكل والشرب وسائر المفطرات. Mwanzo ni التعبد لله تعالى. Kwa saum ni ibada, ni aina katika aina za ibada. Sasa mja amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya nini? Bil imsaki, kwa kujizuia, anil akli washurbi, kutokamana na kula na kunywa, wasairi almufattirat, na vinginevyo katika vile vinavyofuturisha, min tulu'i alfajri ila ghurubi shams, kuanzia kupambauka kwa alfajiri mpaka kutua kwa jua. Kwa ule wakati wakaanzia kupambauka kwa alfajiri, alfajru sadiq, ile ambayo ya kuparuhusa kuswali salati alfajri, mpaka kutue kwa jua magharibi. Huu ndio wakati ambao ndani yake yaangukia ibada ya saum. Hadithi ya kwanza chini ya mlango huu au kitabu saum, qala عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة. Mtume صلى الله عليه وسلم asema الصيام جنة، أي وقاية من المعاصي ومن النار. صوم ni wiqaya, ni kizuizi kinachomzuia mtu kutokamana na maasi Kadhalika kinachomzuia mtu kutokamana na moto wa Jahannam. Lakini kama wanavyotaja ulama kuwa ili hii saum iwe itakuzuia wewe kutokamana na moto wa Jahannam, lazima iwe ni ile saum ambayo imekuzuia wewe kutokamana na maasi. Bimaana ikiwa saumu yako haitakuzuia wewe kutokamana na maasi, basi haijafikia kuwa saumu ambayo itakuzuia wewe kutokamana na moto wa Jahannam. Kwa kuna mambo mawili hapa. Ile saumu yako hapa duniani ikuzuie wewe kutokamana na maasi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika hadithi nyingi. Kwa mfano, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, ambaye hatawacha uongo na kuutendea kazi uongo na mambo ya kijinga, mambo ya haramu, maasi, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya mja huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Vipi awacha kile ambacho ni mubah, kula na kunwa na tendo la ndoa na mkewe, mubah, awacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ashindwa kuacha haramu, mambo ya haramu hayawachi. Sasa huyu Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na yeye kuacha kula na kunywa wakati afanya maasi, amuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ili hii som iwe ni junna kikweli kweli, ni lazima huku ndani, huku duniani, awe mtu ile somo yake imemzuilia kweli kutokamana na kila aina ya maasi na tabia mbovu ambazo amekatazwa kuzifanya. Ndio kesho siku ya kiyama somo kama ile itakuwa ni yenye kumshufaia yeye kutokamana na kuingia motoni. Qala fala yarfuth wala yajhal, ay la yufhish fil kalam, asiwe mwenye kufunga atazungumza maneno machafu. Wakadhalika yutlaqu ar-rafath ala al-jima', wakati mwingine utajwa ar-rafath ikakusudiwa aljimaa, bimaana asifanye tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo yaingia yote. Wala yajhal, na kuna riwaya wala yaskhab. Sakhab ni siyah na mukhasama, mtu kuteta teta na watu na kupiga makelele akiwa amefunga. Asifanye mambo ya ujinga, aljahl. Wa in imru'un qatalahu au shatamahu, ay in tahayya ahadun limushatamatihi au muqatalatihi, ikiwa mtu amejiandaa tayari ataka kumtusi au ataka kumpiga, apigane naye, faliyaqul lahu bilisanihi, na amwambie yule mtu, bimaana kwa ulimi wake amwambie, inni saimun marratayn, inni mru'un saimun, mimi ni mtu nimefunga. Kwa nini? Liyakufa khasmuhu anhu, ili yule khasimu wake ikiwa ni Muislamu anayeheshimu ibada ya saum atajizuia asifanye kile kitendo kwa sababu amefunga. Na hapa sema marrataini litakid, kutilia mkazo lile jambo kuwa mimi nimefunga. Au biqalbi, au pia aweza kujiambia mwenyewe katika nafsi yake, kwa moyo wake. Kwa nini? Liyakufa huwa an khasmihi, ili yeye ajizuie kutokamana na yule khasimu wake, asiwe atatoa maneno machafu.
Ni kama aiambia nafsi yake, chunga wewe umefanya nini? Umefunga, usiingie katika mvutano na huyu mtu. Na hapa pia ni kama kumtangazia yule mtu kuwa mimi sishindwi kukuregeshia wewe yale unaotaka kunifanyia mimi, kuwa mimi si dhaifu, lakini ibada yangu ya somo yanizuia mimi kuingia katika mambo kama hayo. Kwa katika kule kumtangazia kuna faida, kama vile katika kujiambia nafsi yako pia kuna faida. Walladhi nafsi biyadihi, kisha Mtume sallama akaapa, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, Allah subhanahu wa ta'ala, la khulufu fami as-saimi atyabu 'inda Allahi min rihi al-misk. La khulufu ay taghayyuru raihati fami as-saimi, kule kubadilika kwa harufu ya mdomo wa yule mwenye kufunga, likhalai ma'idatihi mina at-ta'am, kwa sababu tumbo lake halina chakula. Kwa hivyo kule kutokuwa na chakula katika tumbo lake mara nyingi husababisha ikatoka harufu ambayo si ya kawaida, hata akapiga mswaki, kwa sababu ile harufu haitoki kwenye mdomo, harufu yatoka kwenye nini? Kwenye tumbo, haswa ikifikia kwenye baada al-asri pale na kuendelea mbele zaidi pale, kwa sababu mara nyingi wakati ule ndio hakuna chochote katika tumbo lake. Kwa kuna ile harufu inayotoka kwa yule anayefunga, ile harufu atyabu inda Allahi min rihi almisk, harufu ile ni nzuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yatokamana na taa kuliko harufu ya misk. Na hapa haimaanishi kuwa mwenye kufunga asitumie mswaki. Hakuna ibada iliyoamrishwa ya mtu kunuka mdomo, yani bimaana uache mdomo wake wanuka, sio makusudio. Sababu hii harufu aslan haitoki kwenye mdomo, yatoka kwenye tumbo. Kwa hivyo atumie mswaki, na hakuna wakati maalum uliowekewa kuwa mswaki utumie hapa paka hapa, la, bali Mtume sallama amehimiza katika kila udhu na katika riwaya nyingine kila swala Muislamu atumie mswaki. Kwa hivyo hapa hakuna makatazo ya kutumia mswaki, eti ikifika baada dhuhuri hairuhusiwi tena kutumia mswaki ili mdomo wake unuke, la, tumia mswaki, piga mswaki, haina tatizo lolote wakati wowote ukiwa umefunga. Ingawa ile harufu inayotoka katika mdomo wa yule aliyefunga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri zaidi kuliko harufu ya misk. Yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, ay yatruk kulla dhalika ta'atan li, awacha chakula chake, kinywaji chake na shahwa yake kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yatruku kulla dhalika ta'atan li wa tama'an fi naili mahabbati wa ridai, yote haya awasha kwa ajili yangu mimi. Allah subhanahu wa ta'ala sema, akiwa ana tamaa ya kupata mahaba yangu, kuwa mimi nimpende na kumridhia mja wangu. Na hapa ni kama atueleza taarifu ya siyam. Kwa mfano mtu akaulizwa siyam ni kitu gani, akasema tarku at-ta'am washarab washahwa, atakuwa amepata vizuri sana, sababu hii hadithi iko wazi, yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Na hapa katika hili neno min ajli fihi tanbih ala al-ikhlas fi as-sawm, tutanabahishwa hapa kuwa na ikhlas katika ibada ya saum. Na ibada ya saum ni ibada ya pekee ambayo haina riaa ndani yake mpaka mtu ajieleze. Bimaana lau kama mtu atanyamaza Basi hakuna mtu atajua kama amefunga. Tofauti na ibada nyingine. Kwa mfano ibada ya swala, mtu yakuona waswali, lakini ibada ya somo hakuna mtu anayejua kuwa mtu amefunga au la. Lakini pale anapojieleza pale ndipo inapoingia nini? Ria. Na hapa kuna kisa kimoja kieleza Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahullah, asema kuna bwana mmoja alikuwa yuwaswali msikitini, wakapita watu ambao wana heshima zao, yani katika mji wao, na watu ambao yani watu wa mjini pale wawatizama. Walivyopita yule bwana akazidi kujifanya ana khushuu katika ile swala, mpaka wale mabwana wakawazungumza, ah, mashaallah, fulani bwana, wamuona bwana vile swali na khushuu, akawa yuwasikia. Basi alipotoa salamu akawafuata, vipi, pia leo ninafunga, pia leo ninafunga. Yani msione ile swala peke yake na khushuu, na pia ninafunga leo. Sasa ukishafanya hivi sasa ndio ingia kwenye nini? Ria, kuwa ajitangaza kuwa yeye amefunga. Na sio kila kujitangaza ni ria. Pengine labda kwa mfano mtu umekwenda kumtembelea nyumbani, akakwambia kula kula sahibi yako, ah, sitaki kula, si akaona vibaya, akaona labda huyu amedharau ama nini. Sasa hapo kama leo nimefunga siwezi kula, basi ukujieleza kujionyesha, umejieleza pale ili aelewe ni kwa nini umeacha kile chakula. Huu ni mfano. Lakini kuna kujieleza kwingine ambako mtu akusudia kuwaonyesha watu kuwa mimi nimefunga, hapo ndipo inapoingia ria. Kwa hiyo ni ibada ya pekee ambayo ria ndani yake haiingii mpaka mtu afanye nini? Ajitangaze. Yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli as-siyamu li wa ana ajzi bihi, ay thawabu as-siyam la yaqdiru qadrahu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo na ajri ya siyam, thawabu zilizoko ndani ya ibada ya saum, hakuna anayejua kiwango chake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Katika hadithi nyingine Allah subhanahu wa ta'ala sema kullu amali ibn adam lahu alhasana bi'ashri amthaliha ila 700 dhi'f. Ibada nyingine unazozifanya kila jema moja ukilifanya walipo mara 10 mpaka mara 700. Allah subhanahu wa ta'ala sema illa as-sawm, isipokuwa ibada ya saum, fa innahu li, bimaana yeye peke yake ndiye atakayesimamia malipo ya ibada ya saum, namna ilivyokuwa malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua ile thawabu anaoipata mwenye kufunga, hata yule mwenye kufunga pia hajui ile ajiri kubwa iliyoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kufanya ibada ya saum. Dhalika lianna as-sawma sirrun baina al-'abdi wa rabbih, na hii ni kwa sababu ibada ya saum ni siri baina ya mja na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa ana ajzi bihi, ay inna thawabahu la ya'lamuhu al-'abdu fallahu huwa alladhi yatawalla dhalika al-ajr wath-thawab. Thawabu inayopatikana katika ibada ya saum hakuna yeyote anayejua, hata yule mfungaji, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا يدل على عظم هذا الثواب وذلك الأجر. Hii ni dalili ya thawabu kubwa zinazopatikana katika ibada ya siyam na ajiri kubwa atakayoipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ajri haikuwa isipokuwa hapo nyuma amesema yatruku ta'amahu wa sharabahu Wa shahwatahu min ajli. Kwa hivyo hii ni kwa sababu ya ile ikhlas aliyokuwa nayo katika ile ibada na kuacha vitu ambavyo amezoea katika maisha yake kuvitumia, ni mubah kwake yeye kutumia, akawacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho akamalizia wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na hii ni kama tulivyoeleza al hasanatu bi'ashri amthaliha. Hii hadithi imeeleweka ya kwanza. Wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah an yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.